Wananchi wamefanikiwa kuibuka na ushindi na kwenda katika hatua ya nusu fainali kuungana na Coastal Union ambao leo Coastal Union wamewaondosha vijana wa Singida, Singida Black Stars au Singida BS.
Nani wa kwanza kucheza mpira ule? Chalamanda anatoboka, anakontrol boli Chalamanda. David Bryson, Edson Katanga,
Young Africans wafanya kazi nzuri sana leo mara baada ya kuibuka na ushindi mzuri. Bao la kwanza walijifunga JKT Tanzania, Hassan Kapalata mara baada ya papatu papatu, lakini goli la pili la Young Africans limefungwa na Mudathir Yahaya Abbas akifanya kazi yake vizuri kabisa, ambayo linawapeleka Young Africans hatua ya nusu fainali.
Kabaka, oh, kosa hilo sasa. Anakaribiwa tena, ana control Mudathir,
Kumbuka Yanga ndio wanatetea hili kombe, Yanga ndio wanatetea hili kombe la CRDB Federation Cup.
mpira uje utoke.
Kwa hiyo ni kombe ambalo bado wanalihitaji tena, wanataka waendelee kulimiliki.
Kama lingekuwa bao setup nzuri sana ilitengenezwa na wawili wale.
Kwa hiyo leo
Leo tupo hapa timu yote ya PMBet kwa ajili yako tu. Unajisikiaje sasa? Uliamini kwamba ni kweli, na baada ya kufika hapa unaamini sasa zawadi ni ya kwako?
Furaha ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuambiwa nimeshinda gari aina ya Jetour kutoka PMBet.
Una muda gani toka umeifahamu PMBet?
Ni miaka 4.
Ndani ya miaka 4 hiyo kuna zawadi kubwa nyingine umeshawahi kushinda mbali na ushindi huu mkubwa wa leo wa Jetour Dashing?
Ni fedha taslim shilingi milioni 1.
Na michezo gani sasa ya kasino ambayo umekuwa ukicheza mara kwa mara kupitia PMBet?
Mchezo wangu pendwa ni Aviator, ndio mchezo wangu pendwa.
Unawaambiaje sasa ndugu na marafiki kule mtaani ambao walikuwa hawaamini kama inawezekana kupitia PMBet?
Wazidi kucheza, mchezo ni kweli. Ukicheza na wewe iko siku nafasi yako itafika, utashinda gari, utashinda fedha, kila zawadi zipo, ni kucheza zaidi.
Leo ilikuwa zamu ya Nelson kushinda Jetour kali, yani Jetour ina 0 kilomita, ila hata wewe unaweza kucheza michezo mingi zaidi ya kasino ukajishindia kupitia pmbet.co.tz. Hakikisha unabashiri michezo mingi zaidi kutoka kasino ujishindie zawadi nyingi nono zaidi. This is pmbet.co.tz.
Nchi na wamekuwa wakitoka tu sare za hapa na pale, lakini kufungwa ushindi ule wa alama tatu au ushindi ule wa moja kwa moja JKT hajawahi kufungwa.
Anao
Lakini JKT msimu huu kwenye ligi raundi ya kwanza alipigwa goli 5 katika dimba la KMC Complex pale Mwenge, kwa wanaonyesha ishara kwamba hawawezi Yanga, na Yanga wanamudu sasa hivi JKT Tanzania, na JKT sasa hivi anaonekana anatepeta kwa Young Africans.
Demba vizuri kabisa kwenye njia ya kukimbia.
Leo Pacome Zouzoua alikuwa kwenye ubora mkubwa sana, lakini amepoteza nafasi za wazi, ila pasi ya goli la Mudathir Abbas alitoa yeye, na leo amepigwa sana viatu, gongwa sana viatu.
Hakuna mashaka yoyote. Dakika zilizosogea robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB JKT Tanzania 0 iliyokodoa macho kubwa kubwa iliyotoka kwenye scoreboard walikodoa na palipo na mbili
Yanga ametumia mfumo wao wa 4-3-3, kuna muda akacheza kama 4-4-2, kuna muda akacheza 4-2-3-1, ambapo Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anacheza kama winga wa pembeni upande wa kulia, Pacome alikuwa anacheza upande wa kushoto, winga wa kushoto, Allan Okello alikuwa anacheza namba 10, Duke pamoja na mwenzake muda alikuwa lazima pale kama double pivot na timu ikawa imara.
Yanga mpira mrefu ule anakontrol Max Nzengeli, chumba tu sekunde control ya bodi
Prince Dube alikuwa kama namba 9, na Dube anaendelea kuonyesha bado anaanza kwenye kikosi cha Yanga, huku Depo Aurelio akiwa anaanzia bench.
Evans Bryson Evans
Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Dube anaendelea kuwa na msaada hata kama afungi, anatengeneza link up ya timu, kwa maana anaunganisha timu vizuri na wachezaji wenzake wanapata uhakika wa kufunga hata kama hajafunga.
Katanga Rooney Samuel Karabaka Saleh
Kwa hiyo bado kocha anaendelea kumwamini sana Prince Mpumelelo Dube, mmoja wa wachezaji ambao wana bahati sana.
Konko Malvin
Kuna hiyo free kick moja alipiga, lakini goalkeeper alikaa vizuri sana pale, mtaalam Ramadhan Chalamanda.
wanapita machezo Demba Konko wanagonga mpira uwanjani.
Lakini ukiangalia ilikuwa ni mechi nzuri ya 50-50. Sio kwamba Yanga walitawala sana mpira, hapana.
Jeta kutukia tu Chamanda Temla
JKT wao walichopotea ni kwamba waliruhusu, walijifunga wao wenyewe. Goalkeeper Chalamanda aliokoa.
ameweka shuka chini kureceive boli, anacheza mpira mrefu
Wakati anaokoa Kapalata ndio akajifunga. Mara baada ya hapo JKT wakaishiwa pumzi, kwa maana kwamba wakaishiwa power, ndipo ambapo Yanga wakawa kwenye ubora wao na wakafanya balaa zito.
Nzengeli kwa Yao
Leo Allan Okello hajaonekana kwenye ubora, lakini Yao Kouassi Attohoula ameonekana akiwa bora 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 sana.
yameikosa ile, Anatengeneza Ibrahim, bahati nzuri za Yanga mlinzi
Tangu Yao Kouassi amepona, yani amekuwa imara sana, amekuwa bora sana. Anapanda, anashuka, anashambulia, anapiga krosi, anafanya mambo mengi sana uwanjani, na kuna wakati anaenda wide, kuna wakati anakuja deep.
James Evans
Yote kwa yote ni mchezaji anayenyumbulika kweli kweli ndani ya uwanja. So Yao Attohoula Kouassi urejeo wake ndani ya Yanga umewarudisha Yanga kwenye ubora, hasa katika eneo la fullback ya kulia.
Boka nakataa Karabaka Bana
Na upande wa kushoto Zimbwe hayupo, lakini Chadrack Boka bado yupo, anafanya kazi yake vizuri.
Karabaka anaweka mpira ule unakataliwa na Shadrack Boka.
Leo Asiki alicheza na Ibrahim Bacca. Baka amezima sana leo. Kwa moja alisafiri kwenda kugonga kichwa, kama vile mkizi anaogelea, kama mkizi anapiga mbizi.
Mudathir Abuya anaweka mguu
Diarra kwenye bora hajapata kashikashi leo. Yanga walimiliki mpira sana katikati ya uwanja.
Valentino Mashaka,
Yanga walimiliki sana.
shuti lake alikuwa na mashaka mashaka.
JKT Tanzania wafanya mistake leo.
Valentino Mashaka
Valentino Mashaka alitokea bench. Saleh Karabaka pia kuanza.
amejaribu kucheza
Kwa hiyo kocha anakuja kushtuka baadaye kwamba hawa waliopo kina Mudi Beka vipi, mbona hawadipi matokeo?
vijana wa JKT Tanzania chini wameletwa na Jeshi la Kujenga Taifa.
Anakuja kumwingiza Valentino Mashaka na Saleh Ali Karabaka ambao nao hawakufua dafu mbele ya wananchi Young Africans ambao walikuwa wanahitaji zaidi kwenda hatua inayofuata nusu finali, kwa sababu upande wa ligi kuu Young Africans tunaona namna ambavyo wana struggle kwa sasa.
Ukiona JKT maanake Jeshi la Kujenga Taifa.
Upande wa ligi kuu tayari wamebakisha pointi 2 tu kukutwa na Simba. Sasa lazima waonyeshe ukakamavu wao, lazima wapambane kwenye hii michuano ili kujiweka vizuri, kwa sababu unaweza ukachukua ukakosa ligi lakini ukafanikiwa kuchukua hili la upande wa upande wa CRDB Federation.
Ni moja kati ya taasisi imara sana za serikali na imefanya uwekezaji mzuri katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Demba anacheza soka kwenye picha pale iko vizuri, hakuna mashaka na mambo yanakwenda.
Kwa hiyo Yanga anapambana, anajituma sana.
Yanga wanaongoza 2, zimebaki
Leo kocha Abdulhamid Mwalimu amefanikiwa kuondoka na ushindi comfortable kabisa, tofauti kabisa na mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji.
chache, ni moja tu takriban imesalia kwenda 90. Yanga na Azam tayari yuko Hussein Ramadhani Kayoko, kijana wa Yanga wa kumbe Pacome Zouzoua sasa offside.
Kwa hiyo kwa upande wake leo najua itakuwa shangwe sana kwa hiki ambacho amekifanya mtaalam Abdulhamid Mwalimu.
Wamekuwa na mafanikio Yanga katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB Bank.
Kafanya vizuri sana leo.
Kama wanashinda mchezo huu wa leo, manake ni michezo 28 unbeaten, mechi 28 hawajapoteza mchezo wowote katika mashindano haya ya shirikisho. Ni rekodi ambayo inaashiria ubora.
Young Africans wana unbeaten ya 28. Young Africans wana unbeaten ya 28 kwenye michuano hii ya CRDB Federation Cup.
Huwezi ukaficha michezo 28 kama watashinda leo, kama una timu ya kutafuta timu ya kulinganisha na Super Blue, lazima uwe timu imara yenye wachezaji bora kuonekana utawala wa Super Blue mwisho.
Yaani kombe la shirikisho, Yanga hajawahi kupoteza. Yaani ana unbeaten 28. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga imekuwa timu imara sana kwa upande wa ligi na pia upande wa michuano hii ya CRDB Federation.
Najaribu sasa kuangalia namna ya kujiandaa Freddy Bright
Tangu imeanzishwa hii michuano, Yanga wameonekana wao ndio wamekuwa bora sana, hawajawahi kupoteza hili kombe. Kwa hiyo hili ni kombe ambalo wanalitetea na leo wanataka kuonyesha ubora wao.
Tete Demla anacheza mpira mrefu ule unakwenda nje na ukisema Yanga michezo 27 iliyopita hawajapoteza mchezo, hata michezo 28 unbeaten, 28 katika CRDB Bank Federation Cup inakaribia, inanukia.
Kile ambacho wamekifanya ni kuhakikisha wanapata matokeo na kujiweka katika nafasi nzuri. Kumbuka Young Africans wao mara baada ya kwenda hatua nusu finali, moja kwa moja wao wanaenda kukutana na Coastal Union. Coastal Union ambao wao tayari leo
Simba huo ni binafsi, ni objective opinion, ni facts ambayo haiwezi kubadilika, unataka au hutaki, umependa au hupendi.
wamefanikiwa kwenda mara baada ya kuwatoa Singida Black Stars. So Young Africans wanaendelea kuonyesha ubora wao kwenye hili kombe. Haijalishi wanachezaje, lakini hii ni michuano ambayo wananchi wanaitaka kweli kweli kuliko michuano mingine, kwa sababu wamechukua na wanaendelea kuchukua.
Na wakisema wamefanikiwa kucheza michezo hiyo bila kupoteza ni kwa sababu ya ubora wa kikosi chao, ni objective opinion, sio subjective.
Pacome Zouzoua, Allan Okello leo hakuwa kwenye ubora, lakini mtu aliyowasha sana moto alikuwa ni Duke Abuya, lakini na Yao Kwasi Atola na Ibrahim Abdullah Bacca walikuwa kwenye ubora mkubwa.
Ni uhalisia ambao hauwezi kubadilika. Wamekuwa na uwekezaji mkubwa wa wachezaji wazuri, muda mrefu, usajili mzuri ukiongozwa na president wao Engineer Hersi kama Frank Atingi na wengine, yake Yupo Tycoon tajiri wa Mungili Sema ambaye ameweka fedha nyingi kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora ambacho kimetawala michezo 28 takriban na kwenda kama utamalizika itakuwa 28.
Kwa hiyo kwa ufupi tu, JKT wamekuwa sasa wameanza kuwa vibonde wa Yanga, sio katika uwanja wa KMC, hata uwanja wa Meja General Isamuhyo wamekuwa hawana chao, wamekuwa wakipoteana. Kwa lazima upongeze kile ambacho Yanga wamekifanya. JKT wanageuka kuwa wa kawaida kabisa kabisa mbele ya Young Africans, hawana chao.
Yupo kwenye rada pia kama hivyo ambavyo ameongeza nguvu Nzengeli yupo kwenye rada pia.
Leo wamepasuka vizuri kabisa bila kelele ya aina yoyote.
Nzengeli Max pia Nzengeli weka pembeni kwa mwenzake Yakaba.
Mwamuzi alikuwa ni Ramadhan Kayoko na amefanya kazi yake vizuri kabisa, kazi ambayo leo haikuwa na mashaka kabisa.
Hata hivyo ni nje, dakika 4 zimeongezwa.
Mwanzo alikuwa hataki kutoa kadi, lakini baadaye akaona wachezaji wanataka kumpanda kichwani, akaanza kuzitoa kadi, lakini mwanzo alikuwa anapambana kuhakikisha asitoe kadi hata moja, lakini wachezaji walikuwa wanampanda kichwani, piga sana viatu.
Umba ni beki akiba
Na leo mchezaji aliyekuwa anakula sana viatu ni Pacome Zouzoua. Baadaye Kayoko akaona haina haja. Kesho Simba anacheza na TRA. Kwa hiyo Simba kesho akishinda dhidi ya TRA anamsubiria Azam, na yeye pia ana garambe lake.
ule sasa. Dakika zimebaki chache, Yanga wananukia nusu fainali match.
Tusubirie kuona itakapovia. Kesho tutatangaza hiyo mechi ya Simba pia live. Kaa hapo hapo usiondoke.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.